Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia michezo mbalimbali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na mchezo wa leo ni kati ya AS Real Bamako dhidi ya US Monastir, michezo ambayo inazikutanisha timu za kundi D, kundi ambalo inapatikana timu kutoka Tanzania. Nikitaja timu ya Young African nitakuwa sijakosea, mabingwa wa kihistoria wa Tanzania, lakini pia timu ambayo inatarajiwa kufanya mambo makubwa katika michuano hii na tena kwa msimu huu wa 2022 2023. Na mchezo mkubwa ni kati ya AS Real Bamako dhidi ya US Monastir, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Stade 26 Mars Bamako, Mali. Ni timu ambayo imefanya vizuri katika michezo yake ya mwanzo kabla ya kuingia hatua ya makundi, lakini ilikuja kukutana na kichapo cha mabao 3-1 ilipokutana na TP Mazembe, ambayo TP Mazembe leo inashuka uwanjani kucheza dhidi ya timu ya Young African. So mchezo mkubwa ni AS Real Bamako dhidi ya US Monastir, mchezo ambao utachezwa katika uwanja niliyokuambia, na mwamuzi wa mchezo anafahamika kwa jina la Jean Philippe Vrey Patrick Tangui. Na tukitazama kundi hilo, nikimaanisha kundi D, timu ya kwanza ni TP Mazembe ambayo ilipata ushindi wa mabao 3-1 katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya AS Real Bamako, na timu ya pili ni US Monastir ambao walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya timu ya Young African, na timu ya tatu ni AS Real Bamako ambao wao walipata kichapo cha mabao 3-1, na timu iliyoko mkiani ni Young African ambao walipata kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya US Monastir. So michezo ya leo itaamua ni nani anakwenda kuongoza group. Je, US Monastir au TP Mazembe au yeyote ambaye anaweza katokea nyuma, kama sio AS Real Bamako basi Young African, lakini mpaka awe amepata ushindi wa mabao mengi. Yes, awe amepata ushindi wa mabao mengi na mpinzani wake asiwe amepata draw. Yani nikimaanisha US Monastir labda awe amefungwa na AS Real Bamako kwa mabao machache, alafu Young African au amemfunga TP Mazembe mabao mengi, ndio anaweza kaongoza group kwa siku ya leo. Ni mtanange mkubwa kweli kweli. So mchezo mkubwa leo ni AS Real Bamako na US Monastir, mchezo ambao unaanza majira ya saa 1 kamili usiku. Mchezo huu unauzungumziaje? Basi maoni yako share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.